Keki ya upako wala matikiti ya upako. Tunaye neno la Mungu lisilogoshiwa, neno lisilochanganywa na chochote. Haleluya! Nisikie vigeregere tena kwa Yesu. Yaani wewe kama umekaa, hebu simama tu. Nataka nikwambie kuna mtu hapa anataka kusema na wewe mara moja. Haleluya! Kama wewe tu umekaa, simama hapo. Simama kabisa. Mungu anataka aseme na wewe kupitia mtumishi wake. Mungu ana kawaida ya kusema na watu kupitia watu. Haleluya. Mungu hawezi kushuka kama yeye na kusema na wewe. Mara nyingi sana utamwona akitumia mtumishi wake. Na leo yupo baba yetu mahali hapa ambaye anakwenda kumtumia kwa ajili ya kusema na maisha yako. Haleluya. Mtu huyu akikusemesha lazima jambo litengenezwe upya ndani ya moyo wako. Hata kama una matatizo, hata kama ni changamoto, atakaposimama mtu huyu ni mtu ambaye anaelewa ni wapi unapotoka na unapoelekea. Haleluya. Huyu mtu amebeba maswali na majibu ya maisha yako. Yapo mambo ambayo Mungu ameweka kitu ndani yake kwa ajili yako wewe hapo. Haleluya. Ndio maana nataka nikwambie, jiandae. Chukua daftari lako. Anapenda kabisa uwe na daftari na kalamu. Ukamate kabisa, uweke pembeni. Haleluya. Wakati unachukua hilo daftari sasa, hebu angalia pembeni yako kama kuna kitambaa, kama kuna kanga umeiweka chini na haina kazi, unaweza kuichukua. Kwa wale waliojifunga vilemba kichwani, unaweza ukavua ukashika mkononi, kwa sababu nataka tufanye kitu cha ajabu sana. Haleluya. Amen. Amen. Sisi ni majeshi ya Bwana. Nakwenda kumleta baba yetu wa mahali hapa tunayempenda. Haleluya. Hayo makofi na vigelegele havijatosha kabisa. Sijaona nyuso za kumfurahia Bwana Jumapili ya leo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hey. Piga kelele sema. Hey. Majeshi, majeshi. Naomba tuwapigie makofi wageni waliotufikia kwa siku ya leo. Ongeza vigelegele kwa ajili ya wageni wetu. Sasa sema hii Uroa yote hii yote ni ya kwetu hii hapa. Na tunaye Mr. Uroa alishasema ni ya kwangu. Haleluya. Hakuna kupinga, ni ya kwake ndio. Wangapi wanakubaliana na mimi? Hebu nyosha kitambaa tu kama unakubaliana na mimi. Haleluya. Nakwenda kuhesabu sasa mara tatu. Napomleta baba yetu mahali hapa, na hesabu mara tatu. Haleluya. Hebu jiandae sasa mahali ulipo. Nitakwenda kuhesabu 1, 2, 2, 2, 1, 2, 3. Vigelegele kwa Yesu. Nataka nisikie vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Karibu baba yetu.
Hebu ongeza makofi makubwa kwa Bwana Yesu. Naomba kila mtu usimame. Moyoni mwangu leo nasikia wimbo wa ajabu kweli. Wengine wanapanda, wengine huyo nani anaweza kuimba vizuri sana? Mzee Charles. Hebu Mzee Charles tuimbie huo wimbo.
Majeshi, majeshi. Wako wapi majeshi? Piga majeshi. Basi tuimbe. Wengine wanapanda mlima, wengine wanashuka. Wengine wanapanda mlima, wengine wanashuka. Ukifanya mlingo kwa Yesu ana watu wengi. Ukifanya mlingo kwa Yesu ana watu wengi. Wengi.
Kama ni mgeni, mwambie jina lako nani, umetokea wapi, karibu sana kwenye hii nyumba. Majeshi, majeshi. Sasa ambaye amekaa na dada ndo anajiuliza. Majeshi, majeshi. Nitaanzaje kumuuliza umetoka wapi? Hapana. Naomba Mungu amenipa neema leo tena tumefanikiwa kuwepo katika nyumba hii ya Bwana. Tulikuwa katika wiki ya pilika pilika. Haleluya. Na kama ilivyo ada, Biblia inasema msiache kukusanyika kama ilivyokuwa desturi ya watu wengine. Ina maana tunapokusanyika ni agizo la Mungu mwenyewe. Hatukusanyiki kwa ajili ya matakwa yetu wenyewe. Tunakusanyika kwa sababu Mungu amepanga tukusanyike, na kila tunapokuwa kuna kusanyiko kama hili, Mungu huwa ana kawaida ya kutembea. Amen. Na nataka nikwambie jambo moja, katika dini yenye uhakika sana, ukitoa Uislamu, ukitoa Ubuza, ukitoa na nini na nini, ni Ukristo peke yake. Amen.
Kwa nini nakwambia hilo jambo? Hakuna dini ambayo inaweza kufanya baadhi ya mambo na ikasema msipomwamini Mungu tuaminini na sisi. Sijui tunaelewa. Wakristo peke yake ndio huwa tunaweza kufanya hivyo. Watu wasipomwamini Mungu tunatembea juu ya maji. Yaani mkishindwa kutuamini tuaminini na sisi. Haleluya. Kwa hiyo hata sisi usipoamini kuna Mungu, shuhudia watu watakavyokuwa wakipona. Ndio dini peke yake ya Ukristo inayofanya mambo haya. Haleluya. Hebu sema amen. Kwa hiyo tunaye Mungu mahali hapa, na nataka tujifunze kwa habari ya mambo kadha wa kadha kwa dakika chache, na ninamwomba Mungu zikawe dakika chache kweli kweli, kwa sababu leo tutakuwa na mambo mengi mengi. Na somo langu linaitwa Amaleki wa maisha yako. Hebu sema Amaleki. Sasa hii unaigeuza unaiweka kwako. Hebu sema Amaleki wa maisha yangu. Majeshi majeshi. Amaleki wa maisha yako. Na naomba kwa haraka sana, kama umekuja na daftari na kalamu, andika. Tutaanza kwanza kwa kujifunza nini kinachoitwa Amaleki. Amaleki ni taifa, jambo la kwanza. Ni taifa mojawapo ambalo lilikuwa limekaa njiani. Yaani kipindi Mungu anawatoa wana wa Israeli, anawaambia Bwana, twende niwapeleke katika nchi ya ahadi. Na akawa akimtumia mtumishi wake mtu mmoja anaitwa Musa. Mungu akawa akimtumia akawaambia mwende katika nchi ya ahadi, na Mungu amewaahidia ahadi kadha wa kadha, waende kwenye hiyo nchi. Na wakati wanaenda njiani wakakutana na hili taifa linaitwa taifa la Waamaleki. Hebu sema amen. Taifa la nini hili jamani? Amaleki. Hili taifa likasimama njiani. Liliposimama njiani lilikuwa lina makusudi kadha wa kadha. Makusudi yake mojawapo, kwanza, halikuwaruhusu watu wapite katika nchi yao. Yaani lilikuwa linaweka kizingiti, linawazuia kwamba watu wamepewa ahadi. Je, swali la kwanza, kwa sababu kwa mfano ikatokea ukashushiwa muujiza hapa, hebu sema amen. Ukashushiwa muujiza hapa, Mungu akakubariki ukanunua ndege ya kwako. Kwa mfano una ndege ya kwako, inabidi labda uvuke nchi moja, labda uvuke Kenya uende nchi inayofuata mbele yake. Lazima kwanza, jambo la kwanza, lazima uwe na kibali maalum. Hebu sema amen. Kibali hiki ambacho taifa la pale litaelewa kwamba kuna chombo kinapita na ni salama. Kuna baadhi ya mataifa mengine chombo chochote cha moto tu, hata kama kikiwa kwa siri, kinapojaribu kuingia kwenye nchi, wameweka satellite, kinaonekana kwenye mifumo yani kwa uharaka. Au hata kwa mfano imetumwa bomu linakuja kwenye nchi kisirisiri. Kuna baadhi ya watu wanaohusika na usalama kwenye ile nchi lazima watakuwa na wanajua kuna ugeni, kuna kitu kinakuja, na watakizoom na watakiangalia. Hii inatufundisha aha, kumbe kila nchi ina usalama wake. Lakini kwa umoja inabidi, kwa mfano nchi Kenya na Tanzania, mtu wa Tanzania mmiliki wa halali labda wa ndege au anajaribu kusafirisha baadhi ya vitu ambavyo labda ni teknolojia ya kisasa imekuwa zaidi, inabidi afanye mawasiliano na nchi jirani kwamba anataka kuingiza baadhi ya vitu, na kama vina usalama, vikihakikishwa, wakaviangalia wakasema bwana, hivi vina usalama, havitakuwa vina madhara, basi vitaleta manufaa, huyu mtu anaruhusiwa kupita. Hebu sema amen. Ina maana wana wa Israeli ilitakiwa wawe na barua, wakifika waambie Bwana, sisi kuna mahali Bwana ametuahidia, na kama tunavyojua Bwana hanaga barua. Hebu sema amen. Bwana anasema na mtu mmoja mmoja, na ndio maana kuna mtu hapa ukimwambia Bwana alinisemesha, utamuuliza Bwana alifananaje wakati anakutokea? Atakwambia ulitokea mwanga mweupe. Ulipotokea mwanga mweupe akaniambia mwanangu, mwanangu, mama Pili Mashaka, simama. Akasimama, akamwambia kuanzia sasa mwanao hautamuita Ndebile, utamuita Yoha. Amen. Ukimuuliza ndo hebu sema amen. Atakwambia aha. Kila mtu anastahili kusema na Mungu. Mwingine anasema Bwana, nikasikia sauti ikisema. Ukija kwa Daudi utakuta anasema aliitwa mara tatu. Ina maana Mungu huwa ana kawaida ya kumuita mtu kwa njia tofauti tofauti. Wote huwa hatuiti kwa njia moja. Hebu sema amen. Isitokee mtu akakudanganya kwa mafundisho potofu akakwambia Mungu huwa sauti yake iko hivi. Nikwambie, Mungu huwa ana sauti nyingi. Mungu ni kitu ambacho hakieleweki, hata hakina hata define. Ukiniambia baba nielezee kwa habari ya Mungu, nitakupeleka mwisho, nitakwambia Mungu alikuwepo kabla dunia haijakuwepo. Mungu alikuwepo kabla upepo haujakuwepo. Mungu alikuwepo kabla wewe haukuwepo. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata akija mwanasayansi hapa Atakwambia atachenga chenga tu, hata akichenga namna gani Mungu atabaki kuwa Mungu. Ukimuuliza dunia ilikujaje kujaje, atakwambia kuna baadhi ya milipuko ilitokea, ikatokea kitu kama Big Bang, dunia ikaenda pembeni, kitu kikatokea, hiki ni kipande mojawapo. Ukimuuliza jua atakwambia, baadaye atakuja atashuka, atasema asili. Akikwambia hii ni asili na tabia ya nchi, ujue ndo Mungu ndo tabia yake hiyo ya kutokea pasipoonekana. Na leo naagiza Bwana atokee kwenye ndoa yako ambapo ulikuwa haumuoni kabisa, kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana ana asili ya kutokea mahali ambapo wewe unaona pamefika mwisho. Hebu sema amen. Kwa hiyo Mungu ni kitu ambacho hakionekani. Ukimwona mtu anakwambia nilimuona Mungu, mwambie karagabao, wewe ni zumaridi. Sawa, yani hazikutoshi. Ukimwona Mungu anakwambia mimi nilishawahi kukaa mahali akaja Yesu akapagawa ndani yangu, nikwambia ujue ni shetani ameamua kutafuta hela ya mahindi ya debe 13,000. Mungu ni Mungu ambaye hajaonekani kiwepesi. Nikwambie kwa habari nilizo nazo, hata kwa habari ya malaika, ukisikia kitu kinaitwa Gabrieli au Mikaeli, huwa anashuka siku za kazi maalum peke yake. Kuna baadhi ya ibada tunaweza kuzifanya wakashuka baadhi ya malaika peke yake, ila vita inavyokuwa kubwa unashangaa kuna malaika anashuka anaitwa Gabrieli. Ina maana ni taarifa iliyohakikishwa na imethibitishwa. Haleluya, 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 haleluya. Hebu mwambie mwenzio, unabii wako uliutoleaga wapi? Anakwambia bwana, unabii wangu kila mtu ana ya kwake. Maana issue sio kutabiriwa, sisi tunaelewa. Hebu sema amen. Issue sio kutabiriwa. Issue ni nini anachokisema kwako na ni cha kweli. Na ndio maana mimi hakuna nabii anayeweza kunitabiria kwa sababu mimi mwenyewe najijua jinsi nilivyo. Hata wewe mwenyewe jinsi ulivyo ndivyo ambavyo unavyojijua. Usitishike na habari za unabii. Haleluya. Haleluya. Jambo la kwanza, kabla ukimwona nabii anakupa habari ya maisha yako, kuna kitu kinaitwa dondoo. Hebu sema dondoo. Dondoo ni nini? Dondoo kwa mfano, kuna baadhi ya watu mko hapa mnamjua mtu mmoja, labda mnamjua labda Mheshimiwa Cherehani. Hebu sema amen. Watu mnamjua, si ndio hivyo? Utasikia mimi namjua Cherehani. Unamjua kwa kumuona, unamjua kwa kusema Chama cha Mapinduzi, sisi tunaelewana. Unamjua kwa kusema CCM oye, unamjua kwa kusema mitano tena. Haleluya. Lakini kiuhalisia hizo ni dondo dondo zako, inawezekana hujui tabia yake. Haleluya. Kila mtu hapa alipo, unapomuona unamuona kwa sura ya nje, lakini ndani uasili wake anaujua yeye mwenyewe, huwezi ukaujua. Ndivyo ilivyo unabii. Kuna baadhi ya mtu anaweza akakwambia na kuona unaenda mbali, huo sio unabii. Kuna unabii unaitwa wa nabii Isaya, alimtabiri Yesu kabla hajazaliwa. Huo ndio unaitwa unabii. Unabii sio kutajua jina. Amen. Ukamwambia namuona mama mmoja unaitwa Gomgo. Unabii Gomgo, unaambia Gomgo Charles. Hiyo huo sio unabii. Unabii ni ile hali ya kutabiri. Isaya akamtabiri Yesu atazaliwa na akatabiri. Unabii wa Isaya umenyoka clear. Ina maana anasema Bwana atazaliwa, kuna bikira atashika mimba, na anatabiri mpaka kifo chake. Huo ndio unaitwa unabii bwana. Hebu sema amen. Unabii sio kutabiriwa kwa habari ya kumiliki gari peke yake. Unabii sio kwa habari ya kukwambia Bwana kesho wewe utakuwa hivi. Unabii ni hali ya mambo ambayo yatakuja miaka kadha wa kadha na utayaona. Hayo ndio ya msingi. Asitaje mwishoni wala mwanzoni, ataje na katikati, ahakikishe yaani vithibitisho kwa lugha nyingine. Hebu sema amen. Sasa Mungu huwa ana kawaida ya kusema na kila mtu kwa njia yake. Mungu akazungumza na huyu mtu, akazungumza na kabila hili, akaambia wana wa Israeli, tokeni utumwani, nendeni katika nchi ya ahadi. Wanaanza kwenda, anatokea mtu mmoja anaitwa Goliati. Hebu sema amen. No, Waamaleki. Naomba ufungue pamoja na mimi. Fungua kitabu kimoja cha Kutoka sura ya 17 na mstari wa 8. Nataka tuanzie hapo. Kitabu cha Kutoka. Hebu sema haya maneno, hebu sema ee Bwana Yesu, kuanzia sasa kila mamlaka ya giza iliyokaa kunizuia Amaleki yoyote, hebu sema Amaleki yoyote, hata aliyepo kanisani, apigwe kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Ukimwona mtu mmoja amenuna, ujue ndo ameshapasuliwa. Ukiona anasema sasa mnaanza kufyekana na kanisani, Biblia inasema zijaribuni kila roho. Kwa hiyo ni roho ajua Bwana. Kutoka sura ya 17 na mstari wa 8. Naomba nianzie hapo. Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refiladimu.
Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu wakatoke wakapigane na Amaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu itakuwa nayo mkononi mwangu. Ina maana, angalia, Mungu baada ya wale watu wametokea wanawazuia, kiongozi, hebu sema amen. Kiongozi akasema hivi, kwa lugha nyingine ukiangalia unaweza kuona huyu kiongozi kama mzembe mzembe, lakini sio mzembe. Anasema hivi, bwana Joshua, nichagulie watu ambao wataenda kupigana na Amaleki. Sio kila mtu anaweza kupigana na Amaleki, lazima mpaka ufanye nini? Uchaguliwe. Amen. Inabidi uchaguliwe, uambie bwana Steve ni saa kupigana na Amaleki. Uambie bwana dada fulani ni saa kupigana na Amaleki. Ni saa kupigana na Amaleki. Akamwambia bwana, nichagulie watu wanaoweza kwenda kupigana vita ya Amaleki. Alafu akasema nitaichukua fimbo ya Mungu. Fimbo ya Mungu maana yake nini? Musa alipokuwa hata anataka kuigawa bahari, aliulizwa una nini mkononi mwako? Akasema nina nini? Nina fimbo. Ile fimbo akaichukua akaiweka chini, akapiga maji yakanyanyuka. Sisi tumeelewana? Kuna mtu mwingine hivi huko kuna mto gani? Mto. Kuna mto wapi? Igombe. Mto wa Igombe, yani uwe na fimbo, hebu sema amen. Ndio kwa ule wa kule namba 4. Ehe, mto wa Igombe. Sasa hizi si umeisha maji? Hebu sema amen. Maji yaanze kutiririka, alafu uchukue fimbo uweke katikati, maji yanyanyuke yani. Alafu upite katikati na watu, alafu angalia wanapita wakiwa na farasi wao. Jambo la kwanza unatakiwa uangalie, hivi farasi hao hawazami katika matope? Yaani hiyo ni jambo la kawaida. Mtu mwenye kufikiri unaanza kuwaza, hivi hawa farasi hawazami katika matope, ila wanapita wanaenda. Ile fimbo baadaye akaenda sehemu moja, alipoenda kwa Farao akamwambia waachie watu wangu waende. Angalia huyu Musa akasema hapana. Akaonyesha maajabu, akachukua fimbo akaidondosha chini, ikageuka kuwa nini? Ikageuka kuwa nyoka. Ilipogeuka kuwa nyoka, baada ya muda, Farao akasema hata mimi naweza kufanya hii miujiza ambayo ameutenda hapa. Huu ni muujiza cha mtoto. Hebu sema amen. Usitishwe na mtu kubadilisha wito akiwa anafanya kazi ya Mungu. Unasikia kuna mwingine baadaye anaanza kuita njoo mwili wangu, njoo na nini na nini, njoo na masikio yangu. Nikwambie, muujiza wa ufufuo huwa unameza miujiza mingine. Sisi tumeelewana? Huwa una meza. Usitishike na mtu kusema kama sisi, usitishike na mtu kuongea kama sisi. Sisi tunaye mtu ambaye anaitwa Simba la kabila la Yuda. Tunaye ambaye anaweza kumeza vile vyote ambavyo vinatengenezwa na watu. Haleluya, haleluya, haleluya. Usitishike na mtu akasema mimi ni wa kwenu. Tutapima kwa muujiza. Utadondosha nyoka wako na sisi tutadondosha nyoka wetu wa shaba. Haleluya. Na kila atakayemwangalia atakuwa mzima. Na mimi naagiza yoyote yule aliyejaribu kufanya kitu chochote, kufanya mazingaombwe kwenye maisha yako yakabadilika, nayaweka sawa kwa damu ya Yesu Kristo. Nayaweka sawa kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Angalia, baadaye akadondosha fimbo ikageuka kuwa nyoka. Akasema Bwana, naita nyoka wengine, waiteni. Vikaja vinyoka vingine vikawekwa, vikadondoshwa vinyoka vyote. Baadaye, hii ni Biblia, sisi tunaelewa ni Biblia. Vile vinyoka vyote vimedondoka, nyoka akaanza kumeza wale wengine. Akameza nyoka wa kwanza, akameza nyoka wa pili, akawameza wote. Alafu baadaye akaenda Musa akashika mkia, ikageuka ikawa fimbo, akaondoka nayo. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Ikanyanyuka, akaondoka nayo. Angalia, wakati anaanza kupigana huku, akawaambia nichagulie watu, nichagulie watu ambao wataenda kupigana hii vita. Akiwa na maana gani? Ile fimbo nitakuwa nayo. Fimbo ni neno la Mungu. Sisi tumeelewana? Fimbo ni neno la Mungu lisilogoshiwa. Hiyo fimbo jamani ina upako ndani yake. Ina vichumvi chumvi. Hapana, chochote sisi tunaweza kukifanya vile tunavyotaka. Hebu sema amen. Akasema nichagulie baadhi ya watu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyowaambia, akapigana na Amaleki. Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda. Aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda. Angalia, ni vita ya kimwili, ila tunamuona Musa anafanya vitu vya kiroho. Kwanza, jambo la kwanza, watu huwa tunawaza alinyanyua tu mikono, akawaambia nipeni ile fimbo. Alipochukua fimbo akapanda nayo mlimani. Alipopanda nayo mlimani, tunawaona watu wangapi hapo? Wawili, Haruni na nani? Na Huri.
Akasema, Bwana, sasa mimi kazi yangu mimi ni kunyanyua mikono juu. Akanyanyua mikono juu. Wale watu ambao mmesoma au mlisha kupewa adhabu hizi shuleni au nyumbani, mnaelewa vipi ukipewa adhabu ya kunyanyua mikono juu, bora ukapewa adhabu nyingine. Hebu sema amen. Bora ukapewa adhabu nyingine. Kuna adhabu moja unaweza ukaenda shuleni ukafeli. Ukifeli unaambiwa haya, nyanyua, umechelewa. Unafika haraka haraka wanakuambia haya, nyanyua mikono juu. Ukinyanyua mikono juu, mikono mpaka huwa inatetemeka hivi. Mpaka mikono inakuwa inafanya nini? Inatetemeka, unashusha. Akipita mwalimu mnanyanyua, lakini mnateseka kweli. Ndio Musa akaambia, afu kumbuka ana fimbo, akanyanyua juu, jambo la kiroho. Alafu eti akinyanyua juu, watu kawaida kule wanapopigana wanashinda wana wa Israeli. Akichoka akishusha tu, wanafyekwa wana wa Israeli, hujawahi kuona. Hebu sema amen. Ina maana hata kama akiwa kuna kiongozi wa kiroho, lazima kupatikane kuna watu wanaosimama kwa ajili ya kumsimamisha ili kusudi la Mungu liende na watu waende. Hebu sema amen. Hii inatufundisha jambo moja. Kwenye maisha tunayoishi lazima upate mtu anayekuinulia mikono. Uinuliwe mikono, hakuna kushinda. Ndivyo ilivyo. Ndio maana ukimkuta mtu anakwambia kama kuna mtu hajaokoka hana Yesu, jua ana mganga wa kienyeji. Sisi tumeelewana? Ukimwona mtu anakwambia mimi sijaokoka na biashara yangu inaenda na ninamshukuru Mungu alhamdulillah, ujue ana mganga wake wa kienyeji yuko mahali. Na hii tupe picha, Ukristo sio jambo kama tunavyowaza kuwa jepesi jepesi. Wenzetu, labda nizungumze hii, wenzetu Waislamu kwa mfano, asikudanganye mtu eti Muislamu ambaye anaenda kusali mara moja anarudi kulala ni mwongo. Iko hivi, wenzetu Waislamu kwa mfano ana uhitaji wa kuzindika, aidha shehe, jambo la kwanza anaenda kufanyiwa hizi dua. Dua albani inasomwa masaa 8 amekaa chini, yani unakaa hivi unasomewa mpaka umekaa chini unasomewa masaa 8. Yani kawaida yako wewe ni kuitikia amen, amin, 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 audhu billahi minash shaitani rajim, amin, amin, amin. Yani masaa 8, si unaelewa? Alafu hapa anatakiwa hata wewe vile vile kuna mtu anayetakiwa asimame nyuma. Sisi tumeelewana? Hebu sema amen. Anayetakiwa asimame nyuma yako, anayenyanyua mikono ili wewe ushinde, anayeshusha mikono. Ndio maana kuna baadhi ya vitu vingine lazima mvielewe. Kuhani anayekuongoza akishusha mikono, utaona magonjwa kanisani yanavyokuwa. Utasikia leo yule, kesho yule, kesho kutwa yule, kesho kutwa yule, kesho kutwa yule. Hili ni jambo la kiroho. Inabidi apatikane mtu aliyohakikishwa, aliyethibitishwa na ana makuhani waliothabiti. Sisi tumeelewana? Ambao wanatenga muda, viongozi waandamizi wanatenga muda kwa ajili ya kumsimamisha mahali ambapo amechoka. Tunamwona hili ni hali ya kawaida. Nikwambie, hakuna, angalia hili jambo. Hivi unaweza kama saa 8 unafanyiwa dua 8 na unaitikia amin, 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 amin. Tunamkinga Verediana na kila misumari ya hospitali amin, amin, masaa 8. Hivi unaelewa masaa 8? Kwanza hapa sasa umeshaanza kuangalia muda. Baba anamaliza ibada muda gani? Baba anamaliza ibada muda gani? Ili tumalize tuondoke. Na leo tumeomba sana, kuna muda inabidi tuombe siku moja hata masaa 3 mfululizo tu. Hebu sema amen. Yaani tunahakikisha Amaleki mpaka anang'oka. Angalau masaa 8. Mwingine ili apate utajiri inabidi aende makaburini alale siku nzima. Wewe unaweza? Watu wana siri, analala kaburini. Masaa analala makaburini. Siku moja niko na mwanangu huyu Steve akaniambia, baba, kuna kipindi kwa tunafanya doria hapa center. Akatokea mtu mmoja, sijui kama watu wangapi, anamwaga dawa usiku na ni tajiri wa kutosha. Unajua, unajifunza, unaona kumbe ni tajiri lakini halali. Ila kuna wengine wana Mungu lakini wana uchapa. Haleluya. Ndio maana tuna sisi hebu tujipigie makofi. Mwambie, mshike mkono mwenzio, mwambie hongera sana. Endelea kuamka mpaka saa 4. Umeona ambaye anaangalia angalia chini ndio mlalaji mwenyewe. Yaani ukipata ndio mlalaji. Yaani haina definition nyingine, ndio mlalaji. Lakini angalia mtu nikwambie, unapoomba, ndio maana nikwambia Wakristo wengi tuna uhitaji tuwe tuna uwezo wa kuomba na kuamua nguvu hii tunayoomba tunaielekezea wapi. Nikutolee kisa kimoja. Nakumbuka baba yetu siku moja alikuwa amekaa kanisani.
Amekaa kanisani anafanya ibada. Kanisa lilikuwa dogo. Hili ndio mafadhali. Baba ameanza kuchunga kanisa mimi nikiwa mimi. Kwanza mimi tumeanza kama sawa. Baba ameanza kuchunga kanisa na miaka 20. Sisi tunaelewana. 20 anachunga kanisa la kwake, yani miaka 20 na hana mke. Anachunga kanisa. Haleluya, haleluya, haleluya. Miaka 20. Ameenda mpaka akaenda Dar, station zote akaanza Dar kanisa. Ameanza Dar, akaja akaokoka baba mmoja jirani yake. Baba mdao amenunua kaspika kamoja kakubwa kakubwa kafide. Kale kaspika kamekaa pale, yule baba akaokoka. Akaingia mpaka finance. Unajua finance mpaka mtu aingie kwenye masuala ya finance. Jambo la kwanza tumekuamini. Hebu sema amen. Yaani hauna kale kamkono ka. Kwani hizi zimehesabiwa? Sisi tumeelewana. Kwa hiyo ndio maana finance wako wanahesabu watatu. Edina, wewe toa mkono. Sasa akaokoka yule baba mpaka akaingia finance. Ameaminiwa mpaka akaingia finance. Akaingia finance, amekaa kule akamwambia baba, nipe hati ya nyumba. Nipe hati ya kiwanja. Nipe hati ya kiwanja. Amekaa kanisani muda mrefu, nipe hati ya kiwanja. Nikaifanyia baadhi ya marekebisho na nini na nini na nini. Akaichukua ile hati. Alipoibeba ile hati akaondoka nayo. Alipoondoka nayo ameishika akasema, Gwajima, nilikuwa nimekutafuta muda mrefu. Na yule baba ni pande la mtu na kanisani hamna watu wanaoweza kuja kusema labda wamkamate wampige. Akaambia Gwajima alikuwa kutafuta muda mrefu. Hizi habari za kunipigia asubuhi njoo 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 njoo. Yaani ni jirani aliokoka. Sisi tumeelewa. Hebu sema amen. Yaani jirani akaamua bwana, ili niingie kanisani hapo vizuri, niingie niokoke, niseme mimi leteni vyombo mpaka kwangu. Leteni speaker kwangu. Yaani sawa sawa na siku mama Besa asale. Hebu sema amen. Aseme kuanzia sasa hivi hii speaker ni ya kuuzia chumvi dukani kwangu. Full stop. Sasa akasala, akachukua hati. Baba akasema anafunga siku 40. Anamfungia mtu huyo. Ile hati nikwambie alipoishika ni ukweli, yani anaweza kuwatikisa. Usiseme eti sheria, sheria. Iko hivi kwa mfano, ngoja nikwambie jambo moja. Hebu sema amen. Kwa nikutolee siri moja. Huku kwetu sisi kuna viwanja vya ajabu ajabu na viona. Unakuta unauziwa kiwanja unaambiwa mpaka wake barabara imepita hivi. Umeona? Alafu unaambiwa mpaka wako uko hivi. Ukitaka umweze unakinunua vile vile kilivyo. Vile vile kimeenda hivi. Njia, na anakwambia huu ndio mpaka. Ukimuuliza mpaka huu umekaaje? Atakwambia huu mpaka ni mababu na mababu. Ukileta upimaji wa ardhi inanyooshwa hivi. Inakatwa. Yaani kama alikupatia kimeenda hivi, wewe ukaamua kuchukulia huku, ina maana umekula kikubwa. Sisi tumeelewana? Hebu sema amen. Hivyo ni vitu vya sasa. Amechukua ile hati, amekaa nayo. Baada ya muda baba akasema anafunga siku 40. Anafunga kwa ajili ya mtu huyo mmoja. Akaanza kuomba. Siku ya kwanza anasukuma maombi, siku ya pili anasukuma maombi, siku ya tatu, ikafika kama almost siku ya 35 au 37. Akiwa amekaa anaomba kanisani, yule baba yuko pale nje. Sauti ikamwambia, nenda kachukua hati kwa yule mzee. Baba akainuka. Alipoinuka akaenda, akamwambia, mzee Manani, nipe hati mara moja, nataka nifanyie marekebisho. Yule mzee akaingia ndani, sawa Gwajima, hamna shida, ichukue hii hapa. Akapewa, akaondoka nayo. Yule mzee akasema nije, akamwambia au unanisindikiza? Akamwambia basi ngoja nifanyie marekebisho. Akaondoka nayo. Baba akamalizia 40. Zimeisha 40. Anakuja kuja yule baba anakuja kusema, Gwajima, wewe Gwajima uliwatuma watoto wangu, uliwadanganya waje waibe hati ndani mwangu. Baba akamwambia hapana, ulinipa mwenyewe. Sisi tumeelewana? Hebu sema amen. Ulinipa mwenyewe. Jamani, hivi mnaelewa Mungu huwa anajibu? Hivi unaelewa kuna vitu unaomba ule msukumo unaotakiwa kuufanya upate vile vile. Kuna siku moja tulikuwa tunatoka kwenye maombi. Siji kusahau hiki kitu. Tulikuwa hatujala. Hebu sema amen. Imefika siku ya kufungua mshahara haujatoka, na mshahara ulikuwa unatoka tarehe 3, tarehe 3 usiku, tarehe 2 sasa ndio tumefungua maombi. Huwezi kwenda kudai mshahara. Tumerudi tumefunga almost kama 3 hivi. Tunarudi nyumbani, nikamwambia tukakaa tukashikana mikono. Tulikuwa vijana kama wanne. Tukashikana mikono tukasema, Baba Mungu, katika jina la Yesu, ewe Bwana Yesu, utupe fedha tukanunue unga na vitu vingine vya ndani. Hebu sema amen. Mvua ikamwagika kubwa. Tukaanza kurudi nyumbani tunatembea.
Sasa unajua ukishaloana, hebu sema amen. Kuna wale watu ukishaloana unaamua tu unapita hata kwenye maji, si ndio? Sasa nikapita kwenye tope. Napita kwenye tope, ile nimepiga tope la kwanza, la pili, la tatu. Pikipiki katokea huku kuja kumulika sehemu tulipokanyaga, sehemu nilipokanyaga mimi kwenye mguu, kuja kuangalia pana shilingi 10,000 kwenye tope. Niligeuka nikaichukua nikasema kama Mungu ndo huyo sasa. Nikawaambia wenzangu, ila Mungu ana njia tofauti za kujibu. Tulichokosea wote tukaanza kwenye maji, wakati wa kurudi pacha pacha pacha. Mungu ana njia zake za, yani Mungu anapomjibu huyu Steve sio sawa sawa na atakapojibiwa Roda. Mungu ndio yuko hivyo, hebu sema amen. Hivi vile ambavyo unasikia msukumo ndani mwako. Kuna muda mimi nilishawahi nikasema Mungu nakutolea sadaka yote, nimeguswa na Injili, natoa sadaka yote, hela yote nilionayo, sio nilazimishwe, sio naelewa, eti toa sadaka kujimaliza. Nimeguswa mwenyewe nikatoa, nikasema Mungu nakutolea, nikachukua fedha nikatoa. Nilipotoa narudi njiani nakutana na ile ile niliyoitoa. Sio tunaelewana? Njiani naiokota ile ile ambayo nimefanya nini? Nimeitoa. Ina maana Mungu ana njia zake za kujibu. Hebu sema amen. Wakristo tunayo nguvu kubwa. Kama kuna mchawi anakuchezea, kama kuna mchawi anakuchezea, mtengee siku kadhaa tu za kumsukumia moto yeye tu peke yake. Sisi tumeelewana? Yaani anasukumiwa yeye, akiamka anakutana na moto asubuhi, mchana, yani unakula umeashia moto. Unabariki na chakula, Baba bariki chakula hiki, vile vile kumbuka na adui yangu dada fulani. Fire! Niulize Mungu unafundisha nini? Hebu sema amen. Tunayo maandiko top. Fungua kitabu hapo Wathesalonike wa pili nikuonyeshe. Baba, huo ni ukatili uliokithiri. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Wathesalonike wa pili. Alafu vile vile hebu andika na hii kitabu cha Kutoka sura Kumbukumbu la Torati sura 25 mstari wa 19. 25 mstari wa 19. Majeshi, majeshi. Wathesalonike nimekwambia wangapi? Wa pili. Mstari wa Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili mstari wa sura ya kwanza mstari wa 6. Mstari wa 6 Biblia inasema hivi. Ni yenyewe. Ni yenyewe. Ambapo umefika kusoma. Na kama sio yenyewe uandae sadaka ya kujimaliza.
Wathesalonike wa pili mstari wa sura ya kwanza mstari wa 6 inasema,
Simama juu, simama juu tusikie.
kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi,
Ehe. Hilo hilo.
na kuwalipa ninyi mteswao raha pamoja na sisi.
Hapo hapo. Hebu rudia mwanzoni tena.
Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu,
Ni haki. Si tunaelewa? Ni nini? Ni haki. Yaani ulimchukua msukule, haki yako na wewe ni kubebe. Hiyo unaelewa? Hebu bendera rudia tena. Ni haki.
kwa kuwa ni haki mbele za Mungu.
Jamani, hivi mashepherd mmeelewa? Jamani, hivi mmeelewa mode ni haki mchawi waende umweke kwenye hivi unaelewa ni haki? Yaani ni haki. Kuna watu tunapoaga tunatoa haki ya Mungu, lakini kumbe ni haki kuwalipa mabaya waliotufanyia nini? Mabaya. Kuna muda mimi nikwambie, usipokuwa na hii kanuni, siku moja mzamisi huyu alikuwa ameenda center, kazee kamoja kamelewelewa. Sasa mzamisi unajua anapeleka mambo yake kahawa, sijui ni kahawa alikuwa Kale kamama kalivyolewa kakamfuata kakasema kaganga kamekunywa mvinyo wake. Kakafika akasema kuna makanisa hapa mjini ya kichawi. Sasa hili kanisa anasali huyu huyu huyu, wachawi kama wachawi sisi tu. Sisi tunaelewana. Mzee Hamisi naye akasala akasema, na ukiendelea na uganga wako tutakumaliza. Sisi tunaelewana. Ni haki yao, yani kama kuna haki yao ni kulipwa mabaya. Nasema hivi, kama kuna haki yao, nikwambie, ukisema hivi tuwahurumie wachawi, jamani, kuwapiga tuwapige upande mmoja, tuwaachie upande mwingine. Wenyewe wakiibukaga waga wanaibukaga na mapigo. Angalia mwezi wa 4 wanapoinukaga. Sasa hivi kuna msiba wapi? Kuna msiba, kuna misiba sasa hivi. Vikao vitakavyokaliwa utaniambia baadaye. Yaani wakikaa hawana huruma, wanaangalia leo nani? Ah, leo ni discipline, yuko wapi? Wana zoom, yuko wapi? Yuko pale. Na yeye alikuwa anapiga eti, kumbe ni haki yao. Anayeuawa kwa upanga, anayeuawa kwa upanga anatakiwa na yeye auawe kwa upanga. Nasema hivi, unaelewa? Dawa ya Goliati anatakiwa apigwe mpaka, yaani apigwe mpaka adondoke na afe, sawa sawa na yeye anavyofanya. Leo tutavaa silaha zote za Mungu kwa jina la Yesu. Vijana wangu, leo mmechaguliwa kwa ajili ya kupigana vita na Amaleki. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama kuna siku mbaya ni siku hii ya leo. Kama kuna siku mbaya juu ya adui zetu, nasema ni siku hii ya leo. Goliati ni nani? Goliati ni yule anayekupingapinga, aliyeingiliwa na roho. Roho hii unajua haujui, ili mradi ipo ndani yako, kipigo kiko pale pale, kiko pale pale. Haleluya, haleluya. Awe ni Goliati kazini, tutatuma moto kule kule. Sasa ndo wako kule, unatuma moto. Na leo mimi nasema, ninapoongea neno hili, naagiza malaika wa Bwana wamfuate Goliati, iwe ni kazini, iwe ni nyumbani, iwe ni jirani, apigwe. Hebu sema apigwe, hebu sema apigwe kwa jina la Yesu. Hebu mwambie mwenzio, Goliati yoyote leo hatasalia kwa jina la Yesu. Hebu sema hatasalia kwa jina la Yesu. Ninapozungumza Goliati inamaanisha unaweza kupanga nyumba. Hebu sema amen. Kuna kitu kimoja kinakusongazonga. Ukiamka asubuhi kimekusema, ukiamka asubuhi kimekuchambua, mchana kimekuchambua, hivi kimekuchambua. Ni haki ya Mungu. Jamani, unaelewa Biblia inavyosema? Inasema ni haki ya Mungu. Na inasema ni haki yake, yani ni haki yake kulipwa mabaya. Na yaagiza mabaya yampate kwa jina la Yesu. Hebu sema yawapate kwa jina la Yesu. Hebu sema yawapate kwa jina la Yesu. Hebu sema yawapate kwa jina la Yesu. Kama ni madhabahu, Mungu hii leo madhabahu ameigeuza kwa ajili ya kulipa kisasi. Kama ni madhabahu, Mungu leo anakumbuka kisasi cha Waamaleki. Leo tutarudi nyuma. Ni nani aliyemzuia mama yako? Kabla ya mama yako, kwanza anayekuzuia wewe, kwanza anayesimama na wewe, anajua au hajui. Mwambie mwenzio, kaa vizuri, tukiachia moto hapa Unaweza kashangaa amepigwa, unajiuliza vipi mambo mengi, kumbe alikuwa ndo Goliati. Amepigwa, unajiuliza ni nani? Kumbe alikuwa ni mtu fulani. Mimi nakwambia hivi, hakuna mtu. Hebu sema amen. Hebu mpigie Yesu makofi. Jamani, hebu mwambie mwenzio haki ya Mungu. Hapa kabisa, mwambie haki ya Mungu. Ni haki yao. Jamani, ni haki yao. Wewe wanyime haki yao, wataidai. Yaani usipowapa haki yao wataidai. Mimi niko tayari kuwapa haki yao. Mimi niko tayari. Mimi haki yako lazima uipate. Haki yako. Haki. Na hii tufundishe, isitupe maximum pale tunapokuwa tunapita katika matatizo, tunasema tunamwachia Mungu, kwamba yoyote anayesababisha, awe ni nani, awe ni shangazi, umevaliwa na roho, unajua haujui. Hebu sema amen. Naomba tuendelee kufungua kile kitabu cha Kutoka. Fungua kitabu kile kile cha Kutoka. Tumeishia wapi? Kitabu cha Kutoka sura ya 17.
Sura 17 na mstari wa 9 inasema hivi: Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukawatoe ukapigana na Amaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Hata mimi leo nitasimama hapo madhabahuni, nitanyanyua mikono yangu. Hebu sema amen. Na nikinyanyua mikono, ndoa yako inapita kwa jina la Yesu. Nikinyanyua mikono, Amaleki aliyesimama anadondoka leo kwa jina la Yesu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kilima. Ikawa Musa alipoinua mikono yake, Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mkono wa Musa ulikuwa mzito, ulikuwa mzito. Basi wakatwaa jiwe, akaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Waamaleki wote wote, akawaangamiza Waamaleki wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari katika kitabu hiki, katika kitabu iwe ukumbusho, kisha uihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa tena tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu akaiita jina lake Jehova Nisi, madhabahu ya ufufuo na uzima. Akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi hadi kizazi. Hivi unaelewa maana ya kuapa? Ina maana Mungu mwenyewe akasema mimi nafanya nini? Naapa. Ila angalia, Biblia inasema Yoshua akawaangamiza Amaleki wote, ila Mungu akasema naapa tena na watakaozaliwa pamoja na watakaokuwa wamesalia salia yale masalia nitawaangamiza. Hivi unaelewa? Nikwambie, Mungu akisha apa, na sisi leo tukiapa hatosalia hata mwanaye. Mtoto wa nyoka ni nyoka tu, ana sumu ile ile tu. Eti baba yule adui yangu, lakini ana marafiki zangu ni marafiki zake, ni nyoka wale wote. Kama ni moto changanya wote. Unachukua jina lake huyu, unachukua jina lake huyu, unachukua jina lake huyu. Wakikuchanganya hapa kwetu pana mbwa wanazuruazurua, waagize waende wafuate, wachukue, waambie nendeni, nendeni, nasema nendeni. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe kuna silaha zinatembea, unaziachia, wewe unaziachia, unaziachia, unakaa na waagiza, mko wapi sasa hivi? Mko wapi? Kwa sababu kuna wengine wanamiliki ng'ombe si ng'ombe. Msing'ang'anie na watu ambao wanasema ng'ombe zimeliwa, wengine wanamiliki ng'ombe si ng'ombe. Wewe unayenuna basi tumekupasua. Ambao unanuna basi umepasuliwa. Kwa sababu kama tumia silaha zote. Angalia, nikwambia jambo moja. Amaleki akapigwa akaangamizwa yeye pamoja na uzao wake wote. Lakini Mungu akasema kama mimi niishivyo, yani yeye haapi kwa jina lake, anasema hey, Jehova anaongea, nimeapa nitaangamiza wote watakaozaliwa uzao baada uzao. Ina maana kwenye kupiga adui kuna adui huwa anachoropoka. Sisi tumeelewana? Ndio maana nikwambie kazini adui huwa hawaishi. Kuna kipindi kimoja mimi nilishawahi kumtandika Goliath wangu mmoja. Nilimtandika mpaka akahamishwa. Rafiki zake wakao upande wangu. Baadaye wale rafiki zake wakageuka tena ni masalia yale yale. Sisi tumeelewana? Wakaanza huyu tulianza kumuona tangu zamani, tangu yule bosi alipokuwepo, tangu. Ina maana haya ni masalia. Vile vile liwe ni salia litapigwa kwa awamu yake. Sisi tunaelewana? Ngoja nikwambie, nikupe historia kwa habari ya Amaleki. Amaleki wameangamizwa, ila Mungu anasema baba ataangamiza. Ina maana kuna mmoja alipokonyoka. Baadaye Mungu anamwita Sauli, anamwambia Sauli, nimekuita ili uangamize nani? Waamaleki. Waamaleki wamekuja pale, Waamaleki wamekuja kwa ajili ya kufanya kazi, wamekuja ameenda kuangamiza, akaangamiza wote, akambeba mtu mmoja anaitwa Agagi. Ila kumbuka ameambiwa maliza wote. Akabeba mfalme Agagi akaondoka naye, amekuja naye pale.
Alipofika akasema, nimeangamiza vyote, nimeamua kupiga ndama waliokonda, ng'ombe waliokonda, vyote vilivyokonda, nimeamua kumchukua huyu mfalme na vilivyonona nimekuja navyo. Samueli akia nani? Sijamuona Samueli ameshika upanga, akachomoa upanga, hasira ya Bwana imewaka. Mwingine anajiuliza, hivi mbona nyie ufufuo mna itikadi kali za hasira hasira na nini? Hasira za Bwana ndo zimewaka ndani yetu. Nikiwaka ni Bwana amewaka. Sisi tunaelewa, nikiwaka namsaidia Bwana kulipa kisasi. Sisi tunaelewana. Unasema vibaya kwa habari ya vitu fulani, namsaidia Bwana kulipa kisasi yani. Ati wanajifanya wanasali kanisani, baba mashamba, ona mahela. Namsaidia Bwana. Na mimi nataka tumheshimishe Bwana. Sisi tumeelewana? Kama kuna kanisa linatakiwa kuinuka kwa kasi na kila mwaka ni mwamsho, ni hili hapa kanisa. Tunataka tumwaminishe, tumwambie Bwana shetani hata watu wa Mungu wanaweza. Nasema hivi, hata mimi ninapoongea ukisikia moyoni mwako kwamba ni kweli natakiwa kufanya, ujue ni kweli na ndio Mungu anazungumza na wewe. Hebu sema amen. Akaangamiza, akaja Sauli akaangamiza, akabakiza huyo mmoja Agagi. Kumbe kuna kamoja tena kamechoropoka. Soma vision zingine utakuja kuona huyo amechukua akamkata. Tunakuja kuona mfalme kumbe alikuwa na mke mwingine. Kwenye Biblia haijaandikwa, lakini ukifuatilia historia utakuja kugundua kumbe kulikuwa kuna mke mwingine. Zamani mfalme yoyote zamani, ukisikia kitu kinaitwa ufalme, kuna wale watu wanaitwa masuria, anaweza kuchagua kulala naye leo nilale na huyu, leo na huyu, leo na huyu, leo na huyu. Na ukiolewa na mfalme usijipe maximum ndo baba watoto wa kudumu. Sijui tumeelewa. Hebu sema amen. Eti baba watoto mfalme. Agagi akachinjwa, mfalme ndani akachinjwa, kumbe ndani yake kuna chembe chembe zimebaki. Inakuja kuwasumbua tena kipindi cha Esther. Esther anakuja mtu mmoja anaye anaitwa Mwagagi vile vile, Naamani Muhagagi. Lile zuia linasema sasa inabidi tuwateketeze hawa watu ambao wanaitwa Wayahudi wanaoombaomba hawa, tuwafyeke. Dawa yao ilitokea tu mmoja, walitundikwa wote. Ndivyo ilivyo. Wewe ni mtoto utatundikwa na saizi yako vile vile, wewe ni mzee utatundikwa na saizi yako vile vile, wewe ni kijana utatundikwa vile vile. Hakuna atakayesalia. Upanga ukitoka unatembea kwa wote. Ndio maana kwa makini, umeolewa na mchawi, watoto wako jua namna ya kuomba, mapanga yako pitisha pembeni pembeni. Moja ukiamua kuchukua panga unaamua kulirusha, unakumbuka ni Richard, unaamua unapitisha kushoto. Mama yule unarusha panga unakuta Mika au Mika, unakuta kushoto. Au unaamua mama umewaka moto. Bara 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 no, na kamata na uzao. Wanaonizuia unakuta kajei kamekaa pale. Kuwa makini, hebu sema amen. Tunaposema neno la Mungu huwa linatokea vile vile. Na neno la Mungu ni jepesi na tena lina nguvu. Yaani nguvu yake yenyewe linaweza kujua hata vitu vilivyopo sirini vinavyopangwa na adui. Leo nasema adui yako amedondoka chini. Hebu sema amedondoka chini mara ya kwanza. Hebu sema amedondoka chini mara ya kwanza. Amedondoka chini mara ya pili. Amedondoka chini mara ya tatu. Tunaposema hivi ndio tayari. Utashangaa tu kule, sasa hivi dada unaendeleaje na kazi? Kwa sababu Mungu, Biblia inasema hivi, vita ikikolea sana, njia za mtu zikimpendeza Bwana, Mungu anampatanisha na adui zake. Kuna muda ukiwa ni kuhani au unaongoza watu, sisi tumeelewana, ukaanza kuwapoteza, Mungu anachokifanya hawezi akakuaibisha kwa watu. Anachokifanya anajua wewe ni mtu wake. Anaweza kukifanya, anaweza kukuondoa duniani mapema. Sisi tumeelewana? Ndio maana ukashangaa mchungaji, umri mdogo ameenda. Ameenda. Mungu kuna muda ukikosea na kuna muda Mungu anakuhitaji, una talanta kwa watu. Anaweza kuwa ni waziri, anaweza kuwa ni mbunge, anaweza kuwa ni nani. Una talanta kwa watu, ila sasa unafanya mapenzi ya Mungu tofauti. Mungu anachokifanya, njia zako wewe mtu wa mkamilifu zikimpendeza Mungu, Mungu anakupatanisha na adui zako. Sisi tumeelewa? Yaani wanaamua kukaa kwenye mstari, kwenye ile njia kukusaidia kutimiza lile kusudi. Nasema mwaka huu upanga ukimkosa yoyote, basi wanatusaidia kutukimbiza kwenda juu. Kama mashamba tutapata tu. Kuna watu watanunua na wataachia.
Kuna watu watafanya kila kitu lakini wataachia. Na tutavamia kila senta ya magonjwa. Mwaka huu lazima tumedhamiria. Hebu sema amen. Kila mtu hapo uliopo hapa anataka udhamirie mahali ulipo. Kila mtu ulipo unamwakilisha Mungu. Hebu watu wa namba 3, nyosha mkono juu. Namba 3. Namba 4. Mama hujui unakaa. Namba 5. Namba 6. Mkondogwa. Kila sehemu hapa nataka kila mtu utamwakilisha Bwana. Hebu sema amen. Kuna mwingine mashamba yako yako namba 4, mwingine kazini kwako namba 3, kuna mwingine, kila mtu ana sehemu yake ya nini? Ya kazi. Kila mtu anataka kumwakilishe Bwana mahali ulipo. Mimi nazuia mauti. Nasema kama kuna mwaka ambao tunahitaji kushindana na kuomba kuliko ilivyokuwa kawaida, basi ni mwaka huu. Sisi tumeelewana? Kila mtu anataka utasimama, utakataa, utasema mauti ishiria mbali. Amen. Utasema mauti ishia mbali. Yaani tunapokimbiza tukimbizi tu kwetu peke yetu, tutakimbiza mpaka kwenye ndoa zetu. Tutasema kwenye ndoa mauti haitaki kuwepo. Na kuna mwingine una magonjwa, kwa sababu kwenye safari ya kwenda kwenye nchi ya ahadi adui anaweza akakuwekea magonjwa. Ndio maana kuna wengine anaenda anachechemea, tutakubeba vile vile. Amen. Leo tutakachokifanya ni hiki, ni njia moja tu. Tutajikoki silaha watu wote. Tunapotembea kwenye maombi tutaangalia nani amechechemea. Viongozi mtakuwa mnatembea, mnamwona mtu amechechemea, kuna vitu vinamzuia kuomba. Mtu anaomba miayo. Mungu. Ila kuna watu hatuko serious ukweli. Hebu sema amen. Hebu mwangalie mwenzi, mwambie uko serious wewe. Kuna watu tunaomba ila Steve mwenyewe na suti yake anacharukaga kwa mashetani. Mwingine shetani nakuagiza kuanzia sasa. Na mimi nimedhamiria kumwaibisha shetani. Amen. Na kama kuna mtu yupo ndani humu, kwa sababu tunapoongea na mashetani yananisikia. Sisi tunaelewana? Uliyekaa ndani ya mtu jiandae leo kuaibika. Ninapozungumza hivi hapa. Kwa sababu leo tutafanya vitu vya ajabu hapa. Kama unajijua unahitaji usalama wako, jizike kabla hatujakuzika. Na fungua, yani unajizika na kaburi unajizika na funguo unaimeza. Sijui tumeelewana? Unaamua kujisalimisha mwenyewe, kujipeleka kwenye moto mapema. Na hata kama ukijipeleka kwenye moto tutakukaranga tena kule kule tena. Kwa sababu ukikaa kwenye moto hivi hivi inabidi ugeuze geuze uive vizuri. Nakwambia kama kuna mtu pepo umekaa, ninapoongea pepo unanisikia. Amen. Umekaa kwenye tumbo, sasa unahama. Umeshasikia sasa hizi tumbo limepoa. Ila ibada inapoendelea linauma. Kinaumia kwa chini. Baba kwa chini, ibada ikiisha baba niende kwa baba. Sasa hizi unaona ninapoongea limeacha. Ninapoongea limeacha. Ninajua tu moto unakaribia. Na sio kwamba ngoja niwaambie, ikifika muda tunapotaka kuachia moto, mashetani mengi huwa yanaondoka. Yanakaa nje, yanaenda nje, yanalandalanda, yanakaa yanarudi. Yakiona pamewaka tena, yanatoka. Yanakaa kwenye miembe, yanaenda kwenye nje, yanasubiria mpaka ibada, mpaka ihakikishe lile jambo lilikuwa linataka kufunguliwa hauko nalo. Ndio maana nataka kila mtu kuwa serious. Hebu sema amen. Nilitolea mfano, kuna baadhi ya watu, kuna mchungaji mmoja ni askofu. Nilikutolea mfano huu Jumatano. Nikakwambia nilishangaa sana, kwa nini mkali? Yule baba alichukua viongozi wake waandamizi wote akawafuta. Ma MP. Kutengeneza MP mmoja mpaka akamilike inatumia miaka ya kutosha. Amen. Inatumia miaka ya kutosha yani. Akatengeneza watu kama MP kanisani kwake. Akatengeneza wana wa Asafu. Kanisa likawa kubwa. Siku moja akafuta wote. Kafuta wana wa Asafu, akafuta na ma MP wote, akafuta na ngazi zote, akaweka kule. Alafu akaanza kuabudu mwenyewe. Na watu wako nyomi kanisani. Hivi unaelewa watu ni zaidi ya 300 watu kanisani wamekaa. Sasa Siku moja nikawa najiuliza huyu baba ana nini? Na yule baba akiwa anaomba anatumia malaika yani. Yaani yeye ibada zake ni malaika. Anasema hivi, akianza kuombea watu ni wengi. Akianza kuombea anaanza, leo ibada ya leo, malaika simama pale. Pale sehemu anapopasema, anasema labda mlangoni simama pale. Wengine simama kushoto, wengine kushoto. Naagiza malaika katikati, tembeeni, moto uanze moto. Watu wanadondoka. Malaika eti ndio wanafanya kazi ya kuwahudumia watu. Si unaelewa? Pepo zinatoka, mtu anafunguka. Yaani atagalagala hapo mpaka anafunga mwenyewe. Akitoka hapo anaenda kuunganisha vyombo mwenyewe. Anafika anaweka vyombo swa swa swa. Akifika anaanza ibada. Nikawa najiuliza, wewe mzee vipi? Kwani unafanya kila kitu wewe? Nilipokuja kukaa naye akaniambia mimi niliamua, ninajua ninakoelekea. Nikamwambia unajua kwa sababu gani? Akasema mimi kuna kipindi cha kwenda kutafuta utajiri zamani sana kabla sijamjua Yesu. Nilienda kutafuta utajiri. Nilikwenda kutafuta utajiri, nilivyorudi kwenye kurudi nimetoka kutafuta utajiri, nimeenda kwa mganga, mganga akaniambia hivi, kwenye kilinge changu hapa njia ni moja tu, utajiri wewe baba umepata. Njia unatakiwa uzunguke nyuma ya kilinge, usitokee mbele, na utakachokikuta kule mbele utaenda utakinywa. Akasema nitakinywa, na sheria ni moja, ukirudi nyuma unakufa, na haina mjadala. Yani ina maana ukiamua kurudi hatua moja kuja huku utakufa, na ukiamua kukimbia kwenda mbele utakufa, aidha utakaukiwa, yani chochote kitatokea utakufa. Na akamtolea mfano, akamwambia kuna watu waliokufa wapo huko, na kweli kuna nuka inabidi apite. Anasema aliamua kuanza kupita, kuanza kwenda akiamini utajiri anaopata. Alipofika mbele akakutana na mbwa aliyekufa, ambayo mbwa huyo amekufa kiasi kwamba mbwa amekufa, yani amefia mahali kama kuna sehemu yenye jiwe jiwe, kwa sababu ingekuwa sehemu sio yenye jiwe kusingekuwa kuna ujiuji. Anasema kile kiumbe kimefikia stage kimeoza mpaka kuna uwezekano wa kuwa kama na nini na ujiuji. Ina maana alipofika akaenda akachota akanywa. Ameambiwa anywe, asipokunywa atakufa. Sisi tumeelewana? Alipofika akachota, anasema alikunywa huku analia na uruhusiwi kuupuliza. Kuna watu mnaweza mkasema baba naamua kupuliza huyu nani ile nini nini hii inaitwa zile nyoya nyoya zile, kwamba nizipulize. Hakupuliza, inabidi anywe vile vile. Anasema nilipokunywa niliumwa tumbo kiasi kwamba mpaka nililala pale pale, niliumwa sana, na ndio ugonjwa ambao mpaka leo anatembea nao. Akasema nilipoamua kuokoka, niliona kuna baadhi ya wenzangu waliookoka waliadhibiwa, walipigwa kitu kinaitwa fimbo za kichawi. Unajua kuna fimbo za kichawi ukipigwa mpaka una paralyze mwenyewe na kutembea huwezi. Amen. Ni fimbo ya kawaida yani, kwamba unapigwa pa inaingia mpaka kwenye mshipa, mpaka kwenye mifupa. Inasema alipopigwa wenzake wengi walifariki. Yeye kwa hiyo yeye yuko serious na mambo ya Mungu. Kwa hiyo kuna muda anaona hao watu hawaelewi jinsi gani kitu gani kipo kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana kuna baadhi ya aina ya watu tuko nao kanisani ambao walishawahi kuteswa na shetani, ndio wenye bidii. Sisi tumeelewa? Hata akiambiwa anza kushughulika naye, anashughulika naye kweli kweli. Akiambiwa haya, omba kushoto, achia moto magharibi, kaskazini na kusini, anapanda katika ulimwengu wa roho, anaachia moto. Ila ambaye hajawahi kuona msukule, hajawahi kutokewa na jini, ndio wale oh baba, oh my God. Hebu mwangalie mwenzi mwambie Hivi unajua anayekuroga inabidi atoe nguo usiku zote. Hivi unaelewa? Hivi unajua anayekuroga inabidi atoe nguo zote usiku. Abakize. Hivi wachawi wanavaga nguo, wanapendeza kama mapesa hapa. Wanapendeza kama Steve hapa. Wanapendeza hapa, wanapendeza kama Mzee Hamisi na tai yake. Wanapendeza hivyo. Ikifika usiku hata kama ni mchawi umri umeenda, na hata kama kuna watoto, unavaa nguo kakuziba hapa, kekundu, si ndio hivyo? Mbona kama una experience sana? Anavaa kafupi ka hapa. Sisi tumeelewana. Kale kanguo, ngoja nikwambie ukweli, hebu sema amen. Sasa nikwambie ukweli. Anavaa kafupi kana anayevaa hapa inaishia huku.
Inaishia wapi? Hapa, si ndio hivyo? Wanaanza kucheza. Wanachezaje? Si anaanza kurudi nyuma. Si ndio hivyo? Kuna wakijana wa kiume pale na wenyewe hawachezi, wanaanza kutamani. Tuongee. Wanaanza kutamani. Muona yule mchawi yule. Kimaliza leo namuoa. Tuongee ukweli. Inatokeaga. Yaani mchaka. Haya, kushoto kushoto mzunguke mpaka wengine mnachukuliwaga bila kujijua. Maboda wamemweka katikati. Chaka chaka chaka. Achukua ungo. Yaani wanakuzunguka hata mara 10. Sijui umeelewa. Kila mtu hapo akiambiwa cheza cheza. Haya, luka luka. Luka kabisa wewe. Ila wenzetu wana yaani luka luka. Alafu ikifika saa 6 kamili wana alarm. Mbwa zinaanza zikipiga miruzi, mtu ndo unachukua ungo wako. Unaenda kwenye kikao mapema yani. Umeshaenda kwa mchana anachelewa. Mvua inanyesha amechelewa. Wa kupanda fisi hao wameshapanda mafisi. Yaani kila mtu anatokea sehemu yake yani. Amen. Wafisi huyo anaingia, waungo, wa nani? Wa nini inaitwa hizi? Fimbo. Yaani mfagio, unachukua mfagio unaukanyaga huku na huku, ukiukanyaga unainuka. Si umeelewa? Ukiukanyaga huku, akiusemesha huku unainuka, anaondoka. Wanaoamua kuchukua paka hawa hapa. Yeah! Kazini yani. Mvua inanyesha, hainyeshi. Amekula hajala. Yaani lazima mtu arogeke yani. Haki ya Mungu leo walipe mabaya yao. Haki ya Mungu leo walipe mabaya yao. Haleluya. Haki ya Mungu, mwambie haki ya Mungu. Mwambie haki ya Mungu. Leo lazima walipwe. Hii tena unaweza kukuta wana hii. Ikifika saa 6 kamili wameluka vizuri yani. Mimi nasema hata leo njia zao tunazichengesha kwa damu ya Yesu. Tunazichengesha njia zao. Haleluya. Atakapojaribu kuwasha ungo hautawaka. Atakapoita paka ili aingie hataingia kwa jina la Yesu. Atakapoita fisi ili apande fisi hatopanda fisi kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Na ninaagiza yoyote yule aliyopo anayemiliki misukule, nasema saa ya uamsho imefika, tutatupa moto kila nyumba kwa damu ya mwana kondoo, ili tuwaombee waliotekwa warudi nyumbani kwao. Na hii ndio kisasi cha Bwana. Bwana ametupa kwa ajili ya kulipiza hapo leo kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, yoyote yule aliyeleta mabaya juu yangu mimi, naagiza yampate yeye. Hebu sema yampate. Hebu sema yampate kwa damu ya Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Hebu sema yoyote yule anayetumia fisi, anayetumia nyungo, anayetumia paka, anayetumia flash, anayetumia chochote, anayetumia mwili wake, anayetumia roho yake, namkamata kwa damu ya Yesu. Hebu sema namkamata kwa damu ya Yesu, adondoke chini kwa jina la Yesu. Haleluya. Hapa ninapoongea naona kwenye ulimwengu wa roho vitu vimeanza kuhama vyenyewe. Hebu sema kwa jina la Yesu, waliotoka nje rudi ndani. Hebu sema rudi ndani. Hebu sema rudi ndani kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Naomba usimame juu. Himakapashe reba kapaso toto shebara baba. Kila mtu kama na mtoto nje, mlete ndani. Asipatikane mtoto wako ambaye yuko nje, ili sije kuleta shida. Himakapasho toto shebara baba. Unaweza ukapiga kitu kienda kwa mtoto, ukaachia moto vitu vikarudi kwake.
Sema haya maneno, sema: E Bwana Yesu, kuanzia sasa ninavipanga vita katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Kila adui aliyeweka mabaya au aliandaa mabaya ili mimi nipotee, na achia moto ateketee kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa najiandaa kwa ajili ya vita. Hebu sema najiandaa kwa ajili ya vita. Hebu sema najiandaa kwa ajili ya vita. Na nitakaposhindana leo, hebu sema nitakaposhindana leo, hakuna nguvu yoyote itakayonizuia kuanzia leo hii. Kila mashetani, kila mapepo, leo ni siku yao ya kuangamia. Kila Amaleki, kila Amaleki aliyekaa kwenye maisha yangu, aliyekaa kwenye ndoa yangu, aliyekaa kwenye biashara yangu, na achia moto ateketee na kuteketeza yeye Amaleki, na kuteketeza yeye Amaleki. Mimi leo nasimama kama Samueli, nasimama kama Samueli, na achia moto na kufyeka, na kufyeka kila Amaleki uliyekaa kwenye biashara, kila Amaleki uliyekaa kwenye ndoa, kila Amaleki uliyekaa mahali popote, na achia moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu omba kwa damu ya Yesu kwa dakika chache, omba kwa damu ya mwana kondoo. Kila mtu tumia nguvu vile ambavyo hujawahi kutumia. Omba kwa sauti, shatoka para bara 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 imakapasendo kapashe bara bara bara. Na achia moto kwa damu ya mwana kondoo, na achia moto kwa jina la Yesu. Kila Amaleki fyeka, teketea. Kila Amaleki dondoka chini, kila Amaleki dondoka chini, kila Amaleki dondoka chini. Dondosha kila Amaleki aliyekaa kwenye ndoa, dondosha. Kila mtu na Amaleki wako, kama unamjua taja na jina, taja na jina, taja na jina, taja na jina. Wewe Amaleki, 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 kwa damu ya mwana kondoo. Imakapashendeke para bara bara bara, imakapashendeke pasendo kapa, imakapashendeke pasendo kapa, imakapashendeke para bara bara, imakapasendo kapa. Acha moto kwa damu ya Yesu. Wewe Amaleki wa ndoa, wewe Amaleki wa kazi, wewe Amaleki wa biashara, wewe Amaleki, achia moto. Amaleki anayezuia ndoa yako, yule Amaleki, achia moto, teketea wewe Amaleki. Imakapashendekepa, wewe Amaleki uliyekaa, wewe Amaleki uliyekaa, wewe Amaleki uliyekaa, wewe Amaleki uliyekaa kwenye ndoa, wewe Amaleki, achia moto kwa damu ya mwana kondoo, achia moto kwa damu ya mwana kondoo. Wewe Amaleki uliyevaa sura ya mtu, umekaa ndani ya mtu, wewe makapa, wewe Amaleki, achia moto kwa damu ya Yesu, achia moto. Miguu yako imakapashetekapa haitafuatilia ndoa yangu, miguu yako haitafuatilia uchumi wangu, na achia moto. Omba, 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 omba. Imando shamanando kapa reba sete kapa shamanando era makapa shamanando e amaleki raba sata kapa imando shamanando reba sata kapa manando imando shamanando reba sata kapa manando imando shamanando unaizuia kwenda kwenye hatima yangu raba sata kapa raba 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 imando shamanando reba sata kapa leo ninakufyeka raba sata kapa imando shamanando reba sata kapa shamanando reba sata kapa imando shamanando reba sata kapa manando we Amaleki unaoshindana na sisi raba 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 reba manando shamanando reba sata kapa imando shamanando raba sata kapa leo ninakufuata raba sata kapa imando shamanando reba sata kapa manando raba sata kapa imando shamanando reba sata kapa. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili raba sata kapa imando raba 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 reba sata raba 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 sata imando shamanando leo nakukamata, leo nakufyeka rabasatakapa imando shamanando rabasetekepa imando sharabara reba rabasetetete rema mama mama shatakapa nakukamata we Amaleki nakukamata rebasetekepa rema mama mama imando shamanando rabasetekepa remando shamanando rabakapa shamama imando shamamando rabasetekepa imando shamamando remasetekepa leo nakukamata, leo umekamatika rabasetekepa imando shamamando imando shetetete rebaseta imando shamamando rebakapa shamamando remakapa shamamando umezuia remakapa imando shamamando rebasetekepa imando shata rebaseteke remamama. Imeandikwa
Hakuna uchawi juu ya Israeli. Rebasetekepa imando shamamando rebasetekepa, wala uganga juu ya Yakobo. Rebasetetete oh rararara imamamamama rabaseterere imando shamamando. We Amaleki leo umekamatika. Rabasetekepa imando shamamando rebasetekepa Remando shamamando ramando shata rebasetekepa ramando shatakapa. Ninakufata, ninatembea remakapa shamamando rabasetekepa imarabaraba rebasetetete emando shamamando remakapa. Ninasafiri katika ulimwengu wa rohoni remakapa shamama rabasetekapa remamamama imando shamamando namfuata rabasetekapa remakapa imando shamamando rebasetekepa. Mungu akamuita rebasetekepa ramamamamando, akamwambia Sauli remakapa shamamando ramamamama akawateketeze ramamamamando shamamando rebasetekepa ramama shamamando Remando shamamando rabasetekepa remamamama ramando shamamando. Inaagiza malaika rabasatakapa remando shamamando achukue silaha yangu ramamamama rabasetekepa imando shamamando rebasetekepa yamamando shata ramakapa shamamando remando shatakapa rabasete ramamamama shata remamamando shamamando. Kwa maana nimepewa mamlaka ya kukanyaga na nyoka rabasetekepa remamamama shata rebasetekepa rimando shamamando remamamama shatakapa ribasetekepa. Leo umekamatika rebasetakapa imando shamamando ribosetetete arabababa irabababa setelele remando shata remakapa imando shamamando. Imeandikwa neno la Mungu ni nyundo ivunjayo vipande vipande. Ramamamama rabasetete remamamama sata rabosetekepa irabarabaraba yamamamama rebasetekepa. Leo ninavunja vunja remakapa shamamando imando shamamando imando shamamando rebasetekepa rabasetekepa rimando sataka rebasetekete rebasekepa imando shatakapa. Omba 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 remakapa shamamando imando shamamando rebasetekepa remando shata rabasetata imarabasete rabasetekepa. Imeandikwa imando shamamando rebasetekepa imando shamamando rebasetekepa ramando shamama imarabaraba yamando shatakapa imando shamamando kapa rebaseteke rabababa rebababa shananana remamando shata imaraba shatakapa imando shamamando rebaseteke paramamando imando shamamando rebaseteke paramamando imando shamamando Remando shatakapa rebaseteke palamama rebasetekepa. Leo na wakamata rebaseteke palamamando imando shamamando remakapa yamando shatakapa rebasetekepa. Wafate wafate rebasetekepa imarabasekepa yamamando shamama basetetete ribosetetete ramando shatakapa remando shamamando. Leo na wakamata rebasetekepa imando shamamando rabasetekepa imando shamamando. Wamekaa ndani yangu rabasatakapa imando shamamando rabasetekepa remando shamamando imando shamama rebaseteke palamamando imando shamamando rebaseteke palamamando imando shamamando rebaseteke pa. Leo nasema waachie rebaseteke pa imando shamamando rebaseteke pa imando shatakapa remando shamamando. Leo ninaagiza rebaseteke pa imando shamamando rebaseteke pa remando shamamando rabasetakapa remando kapara mamando imando shatakapa rebasetete rima mama imando shetetete. Inaagiza kwa damu ya Yesu rabasetekepa nao wakamshinda kwa jina la Yesu Kristo. Rabasatakapa rebasetekepa remondo seta ibasetetete rebosetetete rabasakapa imarabarabasete rebabababa imamamama shatatata remamamando shamamando. Maana imeandikwa kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Rebasetekepa ramamamando shamamando rebaseteke.
Hebu sema haya maneno, hebu sema kwa jina la Yesu. Hebu ongeza sauti, sema kwa jina la Yesu. Amaleki yoyote aliyekaa popote, kwa jina la Yesu na achia moto, teketea Sogea mbele. Tusogee mbele kwa haraka haraka. Sogea mbele. Sogea mbele, sogea mbele kwa haraka haraka. Hebu sema haya maneno, sema kwa jina la Yesu. Amaleki yoyote leo mwisho wako umefika. Hebu sema mwisho umefika.